Zanguni niwaambieni, hii miradi haisimami tu bila mstahiki meya kuwa imara kabisa. Tuseme kwamba huyu jamaa hapa ni jembe na ni mpiganaji. Kabla hajaja kujenga madarasa anaanza kwanza kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Akishamaliza anakuja kujenga madarasa. Kwa ndugu zanguni, mstahiki meya kwa kweli mpeni maua yake. Amevaa visible, sio kama visible. Huyu ni shehe mkubwa sana. Makofi mengi sana kwa mstahiki meya. Meya oye! Nyie vijana huko mjue kwamba huyu ni ostazi lakini ni mtaalamu wa kusimamia miradi. Jiji la Mbeya linaenda vizuri kwenye miradi pale ambapo wanapanga wanatekeleza. Lakini jambo lingine, nimpongeze sana mkurugenzi ndugu yangu nchini. Kila mwezi ananiletea schedule ya fedha anazozileta za miradi kwenye halmashauri. Hivi anamkeka hapa ananitumia, sasa hivi tunajenga hiki, sasa hivi tunajenga hiki. Huyo ndio mkurugenzi anayejitambua. Fedha za mapato ya ndani lazima tuone yanafanya kazi gani. Sio unatuambia umekusanya bilioni 5, bilioni 10. Tunataka tujue katika bilioni 10 ulizokusanya umejenga nini na nini, ili Watanzania walioko ndani ya jiji la Mbeya waweze kuona na ndani ya mkoa wa Mbeya waweze kuona. Sio unasema kwamba tumekusanya sana, umekusanya umepeleka wapi? Sio kama unajilipa tu sasa safari kila siku huko mara wapi, mara sijui huko wapi, lakini hela ukishakusanya lazima zifanye kazi. Na ndio maana tunaona mkurugenzi wa jiji la Mbeya anakutumia orodha ya miradi aliyotekeleza. Na ndio maana hapa mstahiki meya anasema hata yale maboma yale pale yanakuja kutandikwa yote, na hii shule itakuwa kuja kwa shule bora sana hapa jijini Mbeya. Lakini jambo lingine, nitoe maelekezo maalum, niseme nisiseme kidogo tu, si ndivyo jamani? Hii shule inabidi iwe kidato cha 5 na cha 6. Maelekezo yangu ni kama yafuatayo. Hapa kuna maabara ya fizikia, kemia na biology. Sasa jiji la Mbeya, tengenezeni mazingira hii shule iwe ya kidato cha 5 na cha 6. Itaanza na day lakini baadaye iwe ya bweni, ili watoto kutoka form 1 wanaangalia kaka zao wa kidato cha 5 na cha 6 namna ambavyo wanavyofanya vizuri na dada zao. Nsalaga oye! Niendelee nisiendelee? Lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kama yeye amejenga haya, amejenga mabweni, amejenga madarasa mazuri, maabara na kila kitu, na sisi lazima tujipange sasa. Lazima kuwe na fence kidogo baada ya muda, lakini pia kidato cha 5 na cha 6 kinahusika hapa Nsalaga. Mheshimiwa Diwani upo?